Imam Khomeini ni nani? Ni kiongozi wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu duniani kote. Imam Khomeini ni mzaliwa wa Irani, ni mwananchi wa Irani, lakini yeye ndio aliyekuja kufanya mapinduzi ya Kiislamu Irani. Lakini yeye mwenyewe anatuambiaje? Anasema sikufanya mapinduzi haya ya Kiislamu kwa sababu ya Wairani tu, hapana. Nilifanya mapinduzi haya kwa sababu ya wote ambao wanadhulumiwa. Kila anayedhulumiwa Imam Khomeini alisimama kwa ajili yake na akafanya mapinduzi kwa mujibu wa historia. Lakini yeye alileta nini? Alileta mapinduzi ya uhuru wa mwanadamu. Imam Khomeini anasema haya yote aliyoyafanya na mafanikio yote yaliyopo duniani kupitia jina lake yeye ilitokana na kuwepo mwanamke nyuma yake, ilitokana na kuwepo mwanamke pembeni yake. Mwanamke ndio aliyesimama kuhakikisha Imam Khomeini anafanikiwa. Sasa.
Imamu Khomeini hakubagua, naye pia alifata nyendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwakusanyisha mataifa mbalimbali, ukatengenezwa umoja, akautengeneza umoja ndio huu tunao mpaka leo, hatubaguani, makabila tofauti tofauti, dini tofauti tofauti, wote tukiwa sote ni watu wamoja. Kwa hiyo angalizo langu naongea kutokana, tusijibague, tusitofautiane, kama tufate nyendo zake, kama ilivyozungumzwa kwamba tofauti ya madhehebu yasije yakawa yenye kutufarikisha. Maana watu tumekuwa tunasema sisi wametualika mashia bwana, sisi Suni hatuwezi tukaenda. Imamu Khomeini hakufanya hivyo. Imamu Khomeini alipigania wanyonge wote, hususan kina mama, alitukomboa.
Mimi naitwa Bi Salma Salum Abdallah. Nimekuja hapa kumwakilisha mke wa Sheikh Hilali Kipozeo. Amepata udhuru kidogo, sina mengi nitakayoongea. Nitakaongea yale yale waliongea wenzangu kwamba Imam Khomeini alikuwa ni mtu mmoja ambaye mwenye kukusanyisha binadamu wa kila aina, wanawake, Wakristo, Waislamu, wanaume, wote aliwaona ni kitu kimoja, na akawa ni mtetezi wa binadamu. Sio mtetezi wa Uislamu peke yake, hapana, alikuwa ni mtetezi wa binadamu. Sasa na sisi tuliokusanyika hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi inshallah tuige imani ile ambayo alikuwa nayo Imam Khomeini inshallah. Lakini kwa sisi wa Tanzania tuliokuwepo hapa Tanzania, tuna ubaguzi sana, tunapenda kubagua. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu ubaguzi ule tusionao, tuige mfano wa Imam Khomeini. Imam Khomeini alikuwa ni mtu mmoja mzuri, alikuwa ni mtu mmoja mwenye imani. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe na imani ile ambayo alikuwa nayo Imam Khomeini. Inshallah leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kumkumbuka. Na ndio maana wanawake tumekusanyika hapa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtetezi wa wanawake, alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, na ndio maana leo tumekusanyika hapa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie imani ile ambayo alikuwa nayo Imam Khomeini na sisi ituingie ndani ya nyoyo zetu, tusibaguane, tuwe kitu kimoja.